Global Exclusive.
Nikiwa Bukoba nyumbani, kuna dada mmoja wa Kiganda alitembelea maeneo ya kwetu. Baadaye nikawa na mahusiano naye kipindi cha mwezi mmoja. Nilikuwa nimetokea Dodoma, nimekuja nyumbani likizo. Hicho kipindi cha mwezi mmoja, baadaye akaniambia inasemekana naweza nikawa na mimba yako. Nikasema unajuaje? Nikuonana na viongozi, lakini sasa kiongozi niliona naye ni yule manager wa Simba anaitwa Abbas. Nikamuelezea, akanambia nitamuona Kagere nimwambie. Alivyoonana na Kagere, Kagere alimwambiaje? Mimi sina ndugu huku, ndugu zangu wako South Africa. Mimi nahitaji Kagere tuonane, ikiwezekana hata DNA tupime.
Global Exclusive.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online exclusive interview na anayesemekana kwamba ni baba yake na Meddie Kagere, mchezaji wa klabu ya soka ya Simba. Tuko naye hapa, atatuelezea ni nini hasa amekiona kwa Kagere mpaka akasema kwamba huyu ni mwanae, au historia yao ikoje, alikutana vipi na mama yake Kagere. Huyu hapa mwenyewe atatuelezea. Baba, heshima yako.
Asante mtangazaji.
Heri ya mwaka mpya.
Na wewe
Unajisikiaje?
unasikia poa?
Baba, tumekufata, jukumu letu kama waandishi wa habari kujua kwamba umesema kwamba wewe ni baba yake na Kagere. Sasa tunataka tupate uhakika historia ikoje, na wewe umejuaje kwamba Kagere ni mwanao?
Sawa, nashukuru mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Vedasto Katorogo, nazaliwa Bukoba, mkoa wa Kagera, kata ya Kanyigo, wilaya ya Misenyi. Nilizaliwa tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 1960. Miaka ya nyuma sana kwenye 84, nikiwa Bukoba nyumbani, kuna dada mmoja wa Kiganda alitembelea maeneo ya kwetu. Baadaye nikawa na mahusiano naye kipindi cha mwezi mmoja. Nilikuwa nimetokea Dodoma, nimekuja nyumbani likizo. Hicho kipindi cha mwezi mmoja, baadaye akaniambia inasemekana naweza nikawa na mimba yako. Nikasema unajuaje? Mimi siku zangu zikawa zimeisha za kurudi kazini, nikawa nimemwacha, nikarudi kazini kwangu Dodoma. Mahusiano yakawa yamepotea kwa sababu kipindi hicho hata simu zilikuwa hamna. Hatukuwasiliana tena mpaka nilipomuona mchezaji Kagere amekuja Tanzania kwa kusajiliwa. Baadaye watu wakaniambia kwamba kuna mchezaji mmoja Kagere mnafanana sana, umeshaenda kuona angalia mechi? Nikamwambia bado,
Ulikuwa hufuatilii mpira,
nilikuwa sifuatilii mpira sana, lakini sasa hivi nafuatilia sana. Baadaye wakaniambia kwamba uende ufuatilie mechi uone, kwa sababu hata sisi tumeshaangalia huyu inasemekana inawezekana akawa mwanao. Kwa kweli nilifuatilia sana kwenye ukumbi, nikienda wanashangilia sana, Kagere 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 ameingia. Najiuliza kwa kweli kama ni hivi basi kuna kitu hapa. Wakanambia unaonaje Kagere uonane naye? Nikasema na mimi hilo sasa hivi na mimi niko kwenye mawazo yangu nitaenda.
lakini mwenyewe ulivyoona uliona unafanana na Kagere.
Mimi mwenyewe niliona nafanana na Kagere. Nikasema inawezekana akawa mwanangu, ni kweli. Sasa washabiki wengine wakanambia uwe na kumbukumbu kwamba Kagere labda mama yake ulitembea naye lakini labda ulishasahau. Nikasema mimi kwa kweli kumbukumbu imeshatoka, wasema hata unatudanganya kitu, labda ni siri yako tu. Nikasema Niliwahi kutembea na mwanamke wa Kiganda, wakasema inawezekana, yani kama ni hivyo, kwa sababu Kagere anazaliwa Uganda. Kwa hiyo fuatilia hicho kitu uangalie mwisho wake ni nini. Basi Kagere mwenyewe tuliwahi kuongea, akanambia nitakutumia hata nauli uje Dar es Salaam, lakini hakutuma kwa sababu nikasema labda yuko busy. Ikabidi nitafute nauli yangu nije huku. Unaona,
Jina la mwanamke huyo wa Kiganda ambaye ulitembea naye unalikumbuka?
sikulichukua hilo jina, silikumbuki.
Tuendelee.
Baadaye mimi nilipokuja hapa Dar es Salaam, nilichokifanya ni kuonana na viongozi, lakini sasa kiongozi niliona naye ni yule manager wa Simba anaitwa Abbas. Nikamuelezea, akanambia nitamuona Kagere nimwambie. Alivyoonana na Kagere, Kagere alimwambiaje, mimi sina ndugu huku, ndugu zangu wako South Africa. Abbas akasema labda uje umuone mwenyewe, lakini sasa nikaona hii kitu italeta shida, naweza ukaenda labda akakataa akakuaibisha nini. Nikaona ngoja nisubirie nione hivi viongozi. Nikatumia viongozi wengine wakaniambia nataka maelezo. Unaona, maelezo kama haya ninavyoongea. Unaona,
Mara ya mwisho ulifanya hizo process lini?
mara ya mwisho hapa nina miezi kama 5 hivi.
Process za kukutana na Kagere mara ya mwisho zilikuwa lini?
Kama mwezi, kwa sababu yeye baadaye alipata majeraha alipoenda kwao kule kucheza mechi ya taifa. Kwa hiyo hatukuwasiliana tena kusema kwamba labda niongee tena, kwa sababu nilikuwa nasubiria aje.
Wewe matarajio yako kwamba utaonana na Kagere au vipi? Kama viongozi hivyo washaanza kuambia upeleke maelezo, bado unaendelea kufanya juhudi za kuonana naye au ushakata tamaa?
Sijakata tamaa kwa sababu hizo juhudi ninazo, kwa sababu kukata tamaa itakuwa sasa umefikia wapi?
Hamuhitaji mwanao.
Ina maana kukata tamaa basi malengo yako yatakuwa hajatimia. Mimi bado nafuatilia mpaka sasa hivi.
Mtazamaji wa Global TV Online, hapa tutamtafuta Kagere tuzungumze naye na tumwambie kuhusiana na hili swala. Alishaongea na anayesemekana kwamba ni baba yake au vipi? Tunafanya juhudi za kumtafuta Meddie Kagere, kama atapokea simu yake tuongee naye hapa moja kwa moja. Simu ya Meddie Kagere haijapokelewa. Mtazamaji wa Global TV Online, tutaendelea kuwasiliana naye na tujue nini hasa ambacho alizungumza na inayesemekana kwamba ni baba yake. Baba, wazazi wengi sana wakishaona mtoto amefanikiwa ndo wanaanza kujitokeza. Wewe kwa upande wako hili hauoni kama litakuletea shida, au Kagere baada ya kuona hivyo akaona nisiendelee kufuatilia mambo? Maana wazazi wengi wakiona mtoto amefanikiwa ndo wanaanza kujitokeza.
Sio malengo yangu hayo. Mimi jukumu langu kubwa ni kumuona Kagere, tukafahamiana, tukaliziana basi, kwa sababu mimi sitahitaji mali zake kwamba kwa sababu amefanikiwa, hapana. Na tena mimi namuombea azidi kufanikiwa, azidi kupewa nguvu, azidi kupewa afya njema. Sifuatilii mali zake.
Kwa sasa hivi una watoto wangapi labda?
Mimi nina watoto wawili,
Watoto wawili. Wa kiume, wa kike?
wa kike mmoja, wa kiume mmoja.
Unaishi na mama na mama yake.
Wako na mama yao
Hapa Dar au
wako Bukoba.
Bukoba?
Ndio.
Na hapa umefikia kwa nani?
Hapa nimefikia kwa ndugu yangu ambaye ni mjukuu.
Mjukuu wako.
Sawa.
Hali ya maisha ikoje kiujumla?
Maisha ni nzuri tu.
Sio mbaya.
Wewe ujumbe wako kwa KAGERE na viongozi wa Simba ambao umefanya juhudi za kuongea nao ili wakukutanishe na KAGERE, ni nini hasa unachohitaji wewe?
Mimi nahitaji KAGERE tuonane, ikiwezekana hata DNA tupime
DNA mpime.
kusudi ni tuliziane, nijue kwamba kama ni mwanangu sawa au sio mwanangu.
Meddie KAGERE, utakuwa umesikia hii hapa. Baba anahitaji mpime DNA ili ujue kwamba ni baba yako halali au sio halali. Baba, wewe kwa timu za Tanzania unashabikia timu gani hasa?
Mimi nashabikia timu ya Simba.
Simba. Sababu ya KAGERE au?
Hamna. Ni hata kama KAGERE alikuwa hajasajiliwa nilikuwa Simba.
Mara ya kwanza ulikuwa ufuatilii mpira, lakini baada ya kuambiwa unafanana na KAGERE, sijui kuambiwa utafute nini mawasiliano na KAGERE, ndio kaanza kumfuatilia KAGERE. Unaangalia mechi za Simba tu au una za Yanga pia unaangalia?
Zote naangalia.
Lakini unaipenda Simba.
Simba ndio ya kwangu.
Unaionaje lakini Simba?
Simba iko vizuri.
Kwa vizuri. Mwambie chochote Meddie KAGERE kupitia Global TV.
Mimi KAGERE namwambia hivi, ajitahidi sana tuonane, namtakia maisha mema, azidi kufanikiwa, Mungu ambariki, ampe nguvu na afya njema, kwa sababu mpira unahitaji nguvu. Mpira unakimbia. Kwa hiyo hata wachezaji wenzake na waombea wazidi kufanikiwa kwa hili la mpira.
Mchezaji mwingine ambaye unamkubali katika kikosi cha Simba ukiachana na KAGERE?
Ni Boko.
Boko.
Boko naye namuombea sana. Wote hata Pascal Wawa, hata yule Aishi Manula ambaye ni kipa wa Simba, wote nawaombea.
Hapa tunaona una jezi ya Meddie KAGERE MK14 Terminator. Uliipataje hii jezi?
Hii jezi mshabiki mmoja ni askari alinunua akasema kwamba kwa sababu unafanana KAGERE, hii jezi nakukabidhi uwe KAGERE wa kweli.
Unaivaga?
Akaiprinti akasema naiprinti na kuiprinti ili ijulikane kwamba wewe ni KAGERE.
Unaivaga? Simba ikicheza au siku moja moja?
Hata Simba haijacheza mimi naivaa.
Mpira unaangaliaga bandani au nyumbani?
Naangalia nyumbani na vibandani huko. Hata jina langu lishakufa.
Jina lako lishakufa, kwa hiyo unaitwa nani sasa?
Mimi naitwa Baba KAGERE au Mzee KAGERE.
Mzee KAGERE au Baba KAGERE? Ukikutana na watu huko vibandani hawaombi picha, vipi tupige picha na babake KAGERE?
Wameshanipiga sana.
Mimi nikushukuru baba.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV Online, ilikuwa exclusive na baba yake na KAGERE, anayesemekana kwamba ni baba yake na KAGERE. Kama ambavyo umemsikia mwenyewe, anahitaji kuonana na KAGERE, lakini kuna juhudi za mwanzo ambazo amezifanya ili aonane na KAGERE zimegonga mwamba, lakini yeye lengo lake aonane na KAGERE, wapime DNA ili ijulikane KAGERE ni mwanae au la. Kupitia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Ulikuwa na mimi sports wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, nyuma ya kamera yuko Asha Kabuga. Asante na nikutakie wakati mwema.
Hello East Africa, mimi naitwa CK Miss GNM Cargo. Leo nina surprise yako nzuri kabisa kutoka hapa GNM Cargo katika msimu huu wa sikukuu, yani Christmas na mwaka mpya. Tembea.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Yeah!
Kwa jina naitwa Geoffrey Mbilinyi, CEO wa GNM Cargo ambayo inasafirisha mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Kwa niaba ya kampuni tunaomba kutoa shukrani za dhati kwa ushirikiano ambao umetupatia zaidi ya miaka 10. Na hasa hata kipindi cha changamoto za corona mmeendelea kuwa nasi na kuendelea kutuamini. Tunaahidi kutoa huduma nzuri zaidi katika mwaka 2020 na 21. Kwa niaba ya kampuni ya GNM Cargo tunawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya.
Tunapatikana Baiyun, Guangzhou, China. Niko hapa Tanzania, tuko jijini Dar es Salaam. Tuko Kariakoo, opposite na Azania Bank. Tuko pembezoni mwa Simba Sport Club Building, tuko floor ya 3. Ukifika uliza GNM Cargo. Na kumbuka, GNM Cargo, we are the best cargo company in East Africa.